Haya, welcome again. Kuna ujinga zingine zingine tuwachange. Kuna jamaa ameandika hapa, "If Africa was a country, the national language would be," alafu akaweka hizi leta unaona hapa, hawa watu will has been hizi kabila au hizi malanguage ameweka hapa. Ameanza na Kiswahili, ameanza na fulani, ameanza na English, ameanza na Zulu, ameanza na Luganda, ameenda Yoruba, ameenda Hausa, ameenda Kikuyu, ameenda Luo. Kuna lugha zingine amewacha hapa ambao anafaa hapa, si hizi ameweka. Kiswahili nakubali nayo, fulani nakubali nayo, English siwezi kubali nayo kwa sababu hiyo si lugha yetu, hiyo ni lugha imeletwa na watu. Zulu nakubali nayo, Luganda hapana, Yoruba hapana, Hausa hapana, Kikuyu hapana. Kwa sababu gani nakataa hizi lugha zingine? Kikuyu inapatikana kwa nchi gani? Kenya peke yake. Hakuna lugha pol, hakuna Kikuyu pale inaongeleshwa, ni Kenya peke yake ndio kuna Kikuyu. Full stop. So hiyo lugha iwezi kuwa lugha ya Afrika. Hausa inapatikana kwa lugha gani? Inapatikana kwa nchi gani? Nigeria. Nigeria. Kama iko saa ingine inaweza kuwa lugha zingine, lakini sana sana Nigeria. Yeah, Yoruba Nigeria. Sawa? Luganda inapatikana Uganda peke yake. Hakuna mahali ingine. Zulu inaweza patikana South Africa, inaweza patikana hizo nchi iko jirani. English hatuwezi ongea kwa sababu hiyo ni lugha ya wazungu. Fulani pia inaweza patikana Sudan na inaweza patikana hizo some country. Kiswahili sawa. Kiswahili inapatikana kwa lugha nyingi. Inapatikana kwa country nyingi. Inapatikana Kenya, Uganda, Tanzania, Congo, Malawi. Hiyo nafaa ikuwe lugha ya taifa. Tunakubali nayo. Ya pili, Luo. Luo inapatikana Kenya, Uganda, Tanzania, Ethiopia, Sudan. Hiyo pia nafaa. Alafu kuna lugha moja wamewacha ambao nafaa ikaa hapa, Somalia. Somalia pia inapatikana Somalia, Kenya, Djibouti, Ethiopia, inapatikana Somalia. So hiyo pia wangeweka hapa. Badala kuweka Kikuyu. Kikuyu inapatikana Kenya peke yake. Kwanza Kikuyu ndio iko weak kwa hii hapa. Kikuyu inapatikana Kenya peke yake. Tanzania hakuna Kikuyu, Uganda hakuna Kikuyu, Somalia hakuna Kikuyu, Ethiopia hakuna Kikuyu, Sudan hakuna Kikuyu. Kikuyu inapatikana Kenya peke yake. Hausa unaweza pata Ethiopia, unaweza pata Nigeria, unaweza pata jirani ya Nigeria. Yoruba pia anaweza pata lengo ya Nigeria, majirani zake. Luganda inapatikana Uganda peke yake. Hakuna Luganda ingine inapatikana mahali. Lugha ambayo iko hapo umejaribu ni Luo, ndio inapatikana country kama tano. Hizi wacheni ujinga mnaletea watu. Mwambie watu ukweli. Kwa sababu unapenda kabila yako unaingiza kila mahali. Iwezi hii list mtu ameweka hapa hajafanya haki. Na hii ni uongo kabisa. Hii si haki imefanya. Kiswahili nakubali nayo. Inaweza patikana kwa sababu Kiswahili tunaongea Uganda, wanaongea some Kiswahili, Tanzania, Kenya, Burundi, Congo, Malawi. Sawa, hiyo nakubali nayo Kiswahili. Fulani sikubali nayo sana, kwa sababu fulani inaweza patikana Sudan na some western country moja moja. Hiyo pia sikubali nayo sana. Hapa ni wrong, naweka hapo. English ni wrong kwa sababu hiyo ni lugha ya foreigner. Hiyo ni lugha ya wazungu British. Zulu kidogo kidogo, kwa sababu Zulu inapatikana South Africa. Na gani kwa hizo ma country iko karibu nao pia inapatikana Zulu kidogo. Luganda ni wrong, 100% ni wrong. Luganda inapatikana Uganda peke yake. Hakuna nchi yote inaongea Luganda, ni Uganda peke yake. Hiyo ni wrong kwanza 100%. Yoruba 50-50, Yoruba si 50-50, ni kama 2%. Kuna nchi iko karibu na Nigeria ambao wanaongea Yoruba. Hausa pia the same same, kwa sababu Hausa inapatikana Nigeria. Yoruba na Hausa naongea patikana Nigeria. So hao wanaweza ongea pale tu Nigeria peke yao. Si Africa, nimekataa. Kikuyu ni wrong, big wrong, 100% wrong. Kikuyu inapatikana Kenya peke yake. Hakuna Kikuyu kwa nchi yote. Kikuyu ni Kenya peke yake.
Hakuna Kikuyu Tanzania, hakuna Kikuyu Uganda, hakuna Kikuyu Tanzania, hakuna Kikuyu mahali popote, ni Kenya peke yake. Kikuyu ni wrong percent, iwezi kuwa lugha ya Africa. Luo 100% nakubali nayo. Luo na Kiswahili 100% nakubali nayo, kwa sababu Luo inapatikana kwa nchi nyingi sana. Inapatikana kwa Congo, Southern Sudan, Northern Sudan, inapatikana Ethiopia, inapatikana Kenya, inapatikana Uganda, inapatikana Tanzania. Umeona hizo makanti ngapi? Nane. Hiyo ni Luo naweza kuwa national language of Africa. Kwa sababu gani? Luo inapatikana Kenya, Tanzania, Uganda, Ethiopia, Sudan, Southern Sudan and Congo. Inapatikana nini? Luo. Alafu hizi unatuwekea Kikuyu ni Kenya peke yake. Hausa ni Nigeria na jirani yake nchi mbili au nchi tatu. Yoruba Nigeria saa ingine na jirani yake nchi mbili au tatu. Luganda ni nchi moja peke yake ambao ni Uganda. Zulu South Africa saa ingine ni nchi mbili jirani yake. English ni lugha ilikuja na makoloni, wamecolonize nyingi nchi nyingi. Kwa nini hujaweka basi French, kumeweka English? Fulani inapatikana Sudan na lugha nchi zingine karibu. Kiswahili nakubali nayo, inapatikana Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Malawi, Congo. Wanaongea Kiswahili. Hiyo nakubali na Kiswahili na Luo, hiyo nakubali na 100%. Lakini hizi zingine ni propaganda, wasting time, uongo tupu.